Nimefanya nini? Ati nimefanya nini? Nisameni.
Nyamaza, nyamaza.
Nimefanya nini?
Mambo ya mabwana za watu utawachana.
Nimeacha, nimeacha, nimeacha.
Nyamaza.
Lakini kuna pesa, mnataka nini?
Nyamaza. Nyamaza.
Mnataka nini? Mnataka na pesa Nyamaza.
Nyamaza. Tutaki pesa yako. Maliza hii kitu.
Nisameni.
Yes, Mundosi.
Yes, kazi ile.
Asante.
Yes. Kawira, unaendeleaje?
Yes.
Kazi ikwaje?
Iko tambarare.
Tambalale. Okay. Kazi yako naifurahia.
Asante.
Maanake vile nilikuwa naangalia hata nikitembea kwa compound naona spotless clean.
Thank you.
Mpaka nafurahia. So ile kitu unafaa ujue ukifanya kazi vile unaifanya hivyo ni vizuri. Maanake unafanya kazi mpaka roho yako inafurahi, inafurahia.
E.
Na kazi yako naona unaifanya kutoka kwa roho. Si hata ukiona unafanya unasikia roho iko mzuri.
Mzuri.
That is nice. Nafurahia sana. Na ukiendelea hivyo maisha yako yatakuwa vizuri na utaendelea vizuri.
Asante.
Alright?
Yes.
Very good. You are a good person.
Asante.
Yeah, so ile kitu nilikuwa nataka at least hapo kwa kazi iko sawa, lakini sasa kuna mahali kidogo tu nataka turekebishe, bali kidogo. Ukikaa na watu zoea kukaa na watu vizuri, eh? Ukizungumza na watu zungumza vizuri, be humble to people, usilose sparks. Hmm? Ukiongea pana kuchemuka, ongea vizuri na watu, elewana na watu. Watu kitu ni kukaa pamoja, kupendana, kusikilizana. Lakini ukiongea na watu mkiwa msikilizani, hiyo sio vizuri. Wacha tuwe kitu kimoya. Alright? So tukiongea tujaribu kupima. Is that okay?
Ndio kuulia Mondosi.
Yes.
Wakati ulinipigia simu, ulikuwa desperate sana nikuje nikusaidie kazi. Na ilikuwa between life and death. Ati oh kuja, oh kuja. Sio pesa ilikuwa imenileta hapa. Mimi sikuwa na sinda. Ulikuwa unataka nikuje hapa nikaliwe? Mimi Mondosi, wacha nikwambie, sijazoea kukanyangwa. From where I come from, mimi sikanyangangwi. Hawa mambonde mbeunda wako hata hawana heshima. Hawawezi niheshimu na mimi pia siwezi nikawaheshimu. Do not cross my line, I will not cross yours.
Kuna mtu ameclose yako?
Mimi sioni kwa nini utatumia sahani ungoje mimi nitoke kwa my jurisdiction nikuje nichukue sahani yako. Na tena unatumia tissue unatupa chini, mimi nikuje nisukue nikatupe. With all my goodness siwezi mimi nikakanyangwa. Ongea nao mambo mbiunda, uambie waniheshimu na mimi nitawaheshimu. Mimi nilikuwa na maisha nzuri sana. Eh? I was living ranji. Wewe ndio ulinipembeleza nikuje. Si ati mnalipa vizuri sana.
Unajua nilikuwa nataka tusaidiane. Hmm? Kuita hapa ndio at least ufanye kakitu na wewe upate kakitu, tusaidiane.
Hizo ni peanut.
Sawa. So hapo acha basi tutaangalia, kwa hiyo tutazungumza na wao. Halafu tutarekebisha hapo. So kuna mtu aliclose line yako?
Sana.
Usikasirike. Alright? Tutarekebisha hapo. Halafu sasa kienda usipotee sana, nitakuwa naangalia vile kuko, kiona kidogo nitakuita. Unakuja, utakuwa unakuja mara kwa mara. Hii ni kazi yako. Sawa sawa?
Mimi hata ukikataa kuniita, mimi hapa nitajileta.
Okay. Sawa. Sitakaa sana. Nitakuwa nakuita. Kazi nakwambia ni yako.
Hebu wekelea kitu hapa niende.
Sema huna shida.
Si uniomoe?
Babes, I hope this time you make this marriage work because you always promise me and don't focus on it.
Usijali my dear. Najua nimekuleta hapa sababu nakupenda and I want to make things work.
Sawa.
So, trust me, na hiyo story ilisha na ilisha kabisa kabisa. Utaisikia tena.
You're telling me the same story kila siku.
We are good. So nataka after hapa uniambie unataka nikupeleke wapi ama nikufanyie nini. And trust me, I'll do it for you.
Hi babes. Nataka unipeleke holiday like Mara, but that will be on our anniversary, not just any holiday.
Okay.
Yeah.
Unajua tu
So that we stick into our marriage vows and you'll never do the same again.
Umenipatia idea mzuri sana. Anniversary. Eh?
Yeah.
At least tutakuwa na time ya kujipanga and I want you to invite anyone and everyone unataka, sawa?
All my friends.
Kama mtu ako mbali isikupatia stress cause nitawalipia air ticket.
Uh-huh. Hi babes, unanichocha.
Basi kukuchocha my dear, eh?
Hi darling.
I want to make this thing work kabisa. For real. Unasikia? So nataka ukule. Niambie unataka kula nini? Nataka ushibe. Ushibe vizuri. Nataka ufurahie. At least leo uongeze kilo kama 3 hivi.
See, this one?
Oh.
My usual.
Nilikuwa tu nataka kuwaambia lakini sikutaka nikuchagulie. Someone is calling? Ama? Okay.
Hello? Ulikuwa unasemaje? Hapana, wewe tulielewanaje? Si nilikwambia umalize kazi alafu nikutumie pesa yako full payment. Alafu tena hii mambo ya kunipigia pigia simu kila saa uachane nayo. Ni sawa? Wewe tuma evidence nikutumie pesa yako.
Halo. Yes, mkubwa. Mama umetupigia simu?
Eh, mimi ndo nikupigia simu.
Okay.
Ah.
All right.
So hiyo mwili umeipata hapa. Ndio hiyo hapa.
Okay. Sasa wewe simama hapa. Wewe simama hapa. Please secure the scene.
So brother, ndio ukuje ugundue msichana yuko hapa. Ulikuwa unafanya nini hapa ndani?
Nilikuwa nimekuja hiking, alafu ndo nikasikia kukuja haja. Kufika hivi nikaona mwili imelala hapo chini.
Kwa hivyo nyinyi ndio wale mnachafua mazingira.
Ah, sivyo madam.
How often do you hike around this forest?
After 3 months ama 6 months.
Aya, toka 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 nje. After?
After 3 months ama 6 months.
Okay.
Funga hapa. Okay. Umepata ID yote kwa mwili yake?
Hapana.
Okay.
So no identification.
No identification.
Simama tu hapo, si usiwe na wasiwasi. But from my observation, huyu msichana ni kama alifikishwa tu hapa na akauliwa because hakuna commotion, hakuna struggle.
Yeah, there's no struggle. So
Hata mimi naona ni kama tu alikuwa ameuliwa akiwa amelala, kwa sababu hata ukiangalia point of entry hiyo bullet iko karibu sana na damu.
Okay, let's cover up.
We take the body away.